Mtazamaji, watu wengi kutoka maeneo kame hususia sana kilimo, lakini kwa Dennis mambo sivyo, kwani baada ya kuhitimu aliamua kutumia ujuzi alionao na kugeuza eneo hili kuwa kijani. Hebu tujionee.
Kupandikiza almaarufu grafting ni mbinu ya kuzalisha mmea kwa njia ya haraka. Chipukizi jipya lililopandikizwa kwenye shina lililokomaa huenda likastawi vyema, lakini huenda likanyauka kwa kukosa utunzi mzuri. Hivi ndivyo grafting nzuri hufanywa kama vile mkulima wetu Dennis anavyotueleza.
Tunakuza seedlings zetu hapa, na baada ya kuzikuza kwa muda wa miezi 3-4 tunazipeleka sasa shambani. Na ningependa tu nionyeshe kwa ufupi jinsi ya kugraft passion fruit. Na nimependelea passion fruit juu katika shamba kama vile mtakavyoona hapo ndiko tuko nayo kwa wingi. Kwa hivyo tumepanda the purple passion, na juu huku jua ni kali, kwanza tunakuza ile the yellow passion, then ndio tuna graft ile passion juu ya ile purple passion juu ndio kwa soko ambayo inachukua bei ambayo iko juu. Kwa hivyo ukianza kufanya the grafting, unachagua seedling ambayo imekomaa, ambayo at least the stock inaweza kufanyiwa grafting. Ndio maana unaona ninachagua kidogo hapa ndio nikuje nikuonyeshe jinsi tunafanya the grafting. Kwa hivyo hapa ndipo tunafanyia the grafting. Huwa inahitaji mtu akiwa ameketi mahali yako comfortable. Sasa hii ndio the yellow passion ambayo tunataka tuibadilishe ianze kuleta matunda ya the purple. Na ile sababu inafanya tufanye the grafting ni juu hii yellow passion ndio adaptable huku arid areas. Juu huku ndio kuna jua kali. Kwa hivyo hii iko na rootstock mzuri, inapeleka mizizi mbali na hiyo inasaidia mimea yetu kukua. Juu ukianza kulima lazima kwanza uangalie the end consumer ni nani ambao watakuwa wanachukua mzigo yako. Tunaita mzigo huku juu tunataka kulima ile commercial farming, tunalima kwa wingi. Kwa hivyo grafting tunafanya kwa agriculture. Hii tulikuwa tunaita ile una graft using V-shaped, ambapo una make precision hapa kwa the rootstock, na unachukua scion ambayo inalingana size na hiyo rootstock yako, ndio ikuje iingiane vizuri. Kwa hivyo unaitengeneza jinsi hiyo ndio upate imekuwa in contact, ile scion imekuwa in contact na the rootstock vizuri. Na pia una consider hiyo height ya the seedling. Usi graft seedling ikiwa chini sana, juu ukipanda kwa shamba hiyo mali ilikuwa imeshikana ikiwa in contact na mchanga inaweza kuwa entry point ya magonjwa.
Mbali na kuwa na mizizi thabiti na miti imara utaweza kuzaa matunda mengi na matamu, grafting pia ni mbinu bora haswa ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Besides kuwa na seedlings za matunda kwa nasari yetu, pia tunataka kusaidia katika ili jambo la kusafisha hewa juu ya mambo na climate change. Kwa hivyo tuko na seedlings za Grevillea.
Hii ni mti, ni hardwood. It's a hardwood plant ambayo inasaidia kusafisha hewa. Manake wakati inapokuwa baada ya miaka kama 10 unapata iko na canopy kubwa ambayo inasaidia kupunguza carbon emissions zenye ambazo ziko kwa hewa. Na ili tukue mstari wa mbele katika kulinda mazingira yetu, hapa kwa shamba ambayo ni around 15 acres, kwa perimeter fence yote ya shamba tumeweka hii miti ya Grevillea. Kwa sasa tumeweka miti 5,000. Kwa hivyo hiyo baada ya muda kidogo utapata tumeanza kukua katika mstari wa mbele wa kutengeneza hali ya anga.
Bwana Dennis alipoanza kilimo baada ya kuhitimu chuo kikuu, lengo lake kuu ni watu waweze kupata matunda matamu kwa wingi na wawe na afya tele. Naye kilichomsisimua kujitosa kwenye kilimo ni mfano mzuri wa wazazi wake.
Mimi nimelelewa huku Makueni County na wazazi wangu hata ingawa ni professionals, mmoja ni daktari mwingine ni mwalimu, walikuwa wanalima kutoka ujana wangu nikiwa primary, secondary, na hata kuna pesa ambazo walikuwa wanapata kutoka kwa shamba wanatulipia fees. Kwa hivyo nilianza kuintroduciwa kwa kilimo nikiwa mdogo, na hiyo ilichangia pakubwa hata katika kuchagua masomo yangu high school. Ilikuwa Makueni Boys High School na nilifanya agriculture kama one of my zile za kuchagua, na nikakuwa so much motivated na mambo ya agriculture.
Pia, walimu ni kiungo muhimu kwa malengo ya baadaye ya vijana. Wakitambua uhitaji wa kuwa na vijana wengi kwenye nyanja hii ya kilimo, walimu huwa mstari wa mbele wa kuwahimiza na kuwazoeza vijana ili wawe wakulima bora.
Kilimo nilianzisha 2017 baada ya kugraduate kutoka university. Profesa ambaye alikuwa anatufundisha, mmoja wao alituambia kwamba sisi ambao tumefanya agricultural economics tuache kutafuta zile tunaziita white collar jobs, mbali turudi katika mashamba tusaidie wakulima ili wakapate kufanya ukulima bora. Kwa hivyo nikaamua kukua kielelezo, na kwa vile sikuwa na uwezo labda wa kutafuta shamba mahali ambako kuna mvua ama mahali ambako watu wanajulikana kwamba wanafanya kilimo, nikachagua kuanzisha ukulima katika shamba la babangu ambalo liko huku Makueni County, ambayo ni ile tunaita arid and semi-arid land, ambayo inapata mvua ambayo sio kwa wingi vile. Kwa hivyo nikajitosa katika mambo ya kufanya research, kujua vile tunaweza fanya kilimo in these dry areas.
Naye, kabla ya kulima, kwanza alipima mchanga na kujua ni kitu gani anachoweza panda katika eneo lake. Kisha alifanya utafiti kuhusu eneo lake na kutambua ni nini hukua vyema ili akiboreshe zaidi.
Ukulima wangu nimefanya ile tunaita taking a comparative advantage ya mahali ambapo niko. Huku matunda yanafanya vizuri sana. Hata ukienda katika miji mikuu na useme hii machungwa labda imetoka Makueni, unapata watu wanapendelea sana juu ya ile jua ambayo ni kali inafanya ile matunda ikolee ule utamu. Kwa hivyo mimi ninalima miti ya matunda ambayo ni kama vile passion, ndizi, papai, na pia ninafanya kilimo cha vegetables ambayo ni nyanya, sukuma wiki, spinach. Juu hiyo lazima kama uko katika biashara ya kilimo inakusaidia kupata pesa za kukimu mahitaji ya wafanyikazi, pesa za kununua mbolea, unapata unatoa kwa hizo. Ili ile zile sasa unalima zile za commercial kama vile passion, upate at least hiyo margin ya profits umeienlarge.
Kilimo mseto ni njia ya kupanda aina mbalimbali ya mimea na wanyama, hivyo kupunguza hasara na kupata mapato zaidi. Ndio mbinu ambayo Dennis anaipenda na hata ni bayana kwa kulitazama shamba lake.
Ningeweza kukuza mmea aina moja, lakini kuna ile tukisoma tulikuwa tunaita diversification. Kwa hivyo ndio maana tumeonelea tukue na mimea tofauti tofauti Pia upate juu hii shamba yetu ina act kama a demonstration site ambapo watu wanakuja kujijulisha mengi juu ya kilimo. Ndio maana unapata tuko na portion ya different types of crops, ili wakikuja wapate, labda mtu akipendezwa na kwenda kuanzisha passion, unapata anaweza kuanzisha, akitaka kufanya kilimo cha papai anaweza fanya. Kwa hivyo ni njia ya kudiversify in the market, upate kila wakati tuko sokoni. Hakuna wakati, unajua ukilima kitu moja unapata iko na ile season yake ambayo iko na inakuwa ready for the market. Kwa hivyo sisi tunataka kuwa consistent always in the market.
Kuna mimea ambayo husumbuliwa sana na mabadiliko ya hali ya anga, hivyo kuipanda mahali peupe huenda usipate mazao tele kwa sababu ya changamoto moja ama nyingine.
Kuna mimea inakuwa sensitive kwa unajua tunazungumza sana juu ya mabadiliko ya anga, na hiyo inachangia sana hata infestation ya mambo na pest na mambo na diseases. Kwa hivyo mimea kama nyanya tumezikuza kwa greenhouse, maana ni mmea ambao ni prone to changes za weather. Maybe ikinyeshewa na mvua inaanza kupata zile fungal infections, labda wakati jua imewaka sana inakuwa at risk kushikwa na hao wanyama wanaitwa thrips. Kwa hivyo ndio maana tumeiweka kwa greenhouse, maana greenhouse inaleta ile microclimate ya kukuza mmea ikiwa na minimal disturbance ya outside intruders, na hao intruders sasa ni hao pests ambao hata wanasaidia kuleta ile tunaita crop loss juu ya wadudu kuingia.
Mbali na kilimo cha kutumia mchanga, kuna aina ya kilimo ambacho hakitumii udongo ama mchanga. Kilimo hiki kimeweza kupata umaarufu mkubwa kwa wakulima wengi.
Karibuni kwa kilimo cha hydroponics. Hii ni hydroponics unit. Ni kilimo ambayo haitumii mchanga. Haitumii mchanga. Inatumia pumice. Nayo pumice ni medium ambayo hutumika katika hii kilimo kama hii hapa unavyoona ninavyoishika. Pumice iko na ability ya kushika maji na pia kuirelease kwa root system ya mmea. Kilimo ya hydroponics ni kilimo cha kisasa. Unajua ukulima ambao tumekuwa tukilima over time imefanya mchanga yetu ikakuwa weak in terms of hiyo structure, hata nutrient content. Kwa hivyo unapokuza mmea wako unapata haina afya vizuri. Kwa hivyo sasa kuna technology hii ya kukuza mimea katika hydroponics ambapo mmea ni wewe unaipatia chakula kupitia hiyo drip system na kutumia hii pumice ambayo imeshikiliwa na hii dam liner, ambayo it's a hard material ambayo haiwezi pitisha maji. Kwa hivyo maji yote ambayo inaingia katika drip system ya mimea yako unapata haiendi mahali, iko conserved vizuri. Na unajua issue moja ya huku arid and semi-arid lands ni issue ya maji. Kwa hivyo tunataka kuconserve maji upate imetumika vizuri, na pia ni njia moja ya kupunguza incidents za wadudu na magonjwa, kwa sababu nayo hydroponics inafanyika vizuri kwa greenhouse, kama vile unaona niko kwa hii greenhouse.
Nacho kilimo hiki huwa na manufaa mengi. Kwanza utatumia nafasi vizuri, hivyo kupanda mimea mingi kwa kijisehemu kidogo, na pia mazao yake huwa mengi.
Hii nyanya iko na miezi 3 tangu tufanye the transplanting, na kwa sasa unaona tumeanza kuvuna. Jambo moja ambalo ninaweza kusema ni kwamba kilimo ya hydroponics inasaidia mimea ikue ikiwa na afya nzuri. Na unajua mmea ukiwa na afya nzuri, kama unaona hii mti iko na matawi iko green vizuri, na ukiangalia hata fruit setting imeweka matunda vizuri, kumaanisha hiyo mmea imetosheka. Kwa hivyo by the end of it utapata mkulima amepata zile benefits za kugharamikia kuweka unit kama hii.
Vile nilikuwa nimesema hapo awali, inasaidia kucontrol wadudu juu iko na net, shade net around na juu imewekwa karatasi. Kwa hivyo hii mmea yako hakuna time wadudu watatoka nje waingie huku ndani, na hii inatusaidia pia ili upate tumetumia zile biological ways za kucontrol pest na disease.
Licha ya kwamba ni rahisi kudhibiti magonjwa na wadudu ndani ya greenhouse, hilo halimaanishi watakosekana kabisa. Hivyo, mikakati ya kuangamiza ni muhimu. Nazo kuna mbinu nyingi za kuangamiza.
Kwa mfano ukiangalia hapa kuna hii sticky paper. Hii inasaidia kupunguza incidence za wale white flies ambao wanasaidia kueneza magonjwa katika mmea wako. Kwa hivyo hao white flies wanakuwa attracted to this yellow color. Kwa hivyo unapata kama wako katika hii greenhouse wanakuwa attracted hapa, na hii iko na stickiness, so wanashikwa hapo, wanapata kupunguza the population. Ukiangalia hapa upande wangu mwingine, hapa mbele kidogo kuna karatasi ingine ya blue, nayo hii blue ina attract wale tunawaita thrips ama sucking pests ambao wamekuwa donda sugu especially kwa wakulima wa nyanya. Kwa hivyo hii inasaidia, ni njia ya kupunguza utumiaji wa zile dawa zenye kemikali kali. Kwa hivyo hapa unapata unaweza tumia zile organic pesticides juu already tumepunguza the population ya incidence ama occurrence ya hizo hao wadudu.
Uzuri wa kilimo cha greenhouse, kwa mfano kama hii, unaweza pandwa nyanya takriban 500 ikitia ndani kuzingatia matakwa ya upanzi wa nyanya kutoka kwa mmea mmoja hadi mwingine, hivyo kuwa mbinu bora.
Kilimo ya hydroponics ni tunaweza isema ni kama ndio future ya ukulima ambayo watu wanapaswa kuangalia juu population imekuwa kubwa, tunahitaji watu wapate products za shambani, lakini nayo land inaendelea kukua minimal. Kwa hivyo kama unit kama hii inaweza accommodate nyanya 500 na within this space unaweza produce in its season ton kama 7. Na naonelea ni vizuri watu wajaribu hii kilimo ya hydroponics, na pia utumiaji wa madawa hapa umepunguzwa. Na unajua kuna incidents mingi za magonjwa ambayo hayaeleweki, na research inaonyesha some of these diseases zinaweza kuwa contributed na the lifestyle that ambayo tunaishi. Kwa hivyo ni vizuri watu wamakinike na wajiunge katika kilimo cha hydroponics.
Watu wengi wanahofia kulima katika maeneo kame, si kwamba ni jambo lisilowezekana, lakini ni kwa sababu ya kukosa ujuzi na mtu wa kuwaongoza. Akiwa mkulima wa maeneo kame, Dennis amejionea hili.
Jambo moja ninaweza sema kuhusu kilimo cha huku sehemu ambazo ni kame, kuna aspect ya ignorance ambayo ninadhani imewaathiri wengi. Manake tuko na watu ambao wamesomea mambo labda kutabiri hali ya anga vile itakavyokuwa, lakini wanapopeana ile advice kwa wakulima, wakulima wengi wanapuuza na wanafanya kilimo ambayo babu zetu walikuwa wanafanya, lakini muda umekwenda, mabadiliko yamekuwa in terms of climate. So ni vizuri wakuwe watiifu na wafanye vile wale ambao ni wakereketwa ama wale ambao wanaweza kuwafundisha kujua ni nini haswa kinaweza fanya vizuri sana sana katika hizi nchi kame, upate wamepata kuelewa. Maana wakizidi kupuuza, watazidi kulima lakini wanapata tu hasara. Na hiyo utapata kwanza hawapati chakula yao ya kila mchana, na inazidi kudepreciate hiyo pesa yao juu wameinvest pesa na hawaoni the returns.
Kuna mengi ya kufanya katika nyanja hii ya kilimo. Si lazima ushike jembe mkononi ukalime. Basi, mwito ni kwenye vijana, mjitose katika kilimo. Fanya utafiti ni lipi unaloweza fanya na upate mwongozo.
Mwito wangu kwa vijana, ningependa kusihi vijana wa kwanza wajielewe wao wenyewe, maana sisi wote hatuwezi kuwa wakulima, lakini wakati tunapozungumzia kilimo, kilimo iko na aspect mingi sana. Kuna kulima yenyewe, kuna kuuza matunda yenyewe, kuna ile ku add value addition, kuna introduction ya kutumia technologies kwa shamba. Kwa hivyo hizi ni opportunities ambazo vijana wanaweza grab. Kuna mambo na installation ya solar system, kuna mambo na installation ya drip system kwa shamba. Hiyo ni ile kazi, hiyo ni opportunities ambazo zinaendanisha pamoja na ukulima. Kwa hivyo ningesihi vijana ujijue we mwenyewe na ujue nini unapenda kufanya na ujitume kufanya research, na sana sana ukuwe mstari wa mbele kufanya chenye unataka kuambia watu wafanye. Hivyo itakuwa rahisi kusell your idea kwa watu wengine. Maana watu wanaamini sana chenye ambacho wanaona kuliko chenye unafanya kuambia, ile tunaita theory. So wanahitaji kujitoza kwa the practical bit ya mambo na ukulima, wakuwe intentional about it, na ninajua kupitia hiyo njia tutaona vijana wengi wakijiunga na hiyo value chain yote ya kilimo biashara.